One time. One time. One time.
Sema one term.
Kasongo one term. One term. Ataenda one term. One term. Every leader must know. One term. Power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z. One term. Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. Wewe muuaji. One term. Wewe mwizi. One term. One term. People rising up now. One term. Can't ignore our voices. One term. Justice must prevail now. One term. One term. One term. One term. Harambee, tunapiga kelele. One term. Tumechoka sasa, we are tired now. One term. Aende asiende, tunasema leo. One term. Nguvu ya umoja, power of unity. One term.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One term.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One term.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee!
One term. One term. Harambee! One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time.
Sema one term.
Kasongo one term. One term. Ataenda one term. One term. Every leader must know. One term. Power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z. One term. Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. Wewe muuaji. One term. Wewe mwizi. One term. One term. People rising up now. One term. Can't ignore our voices. One term. Justice must prevail now. One term. One term. One term. One term. Harambee, tunapiga kelele. One term. Tumechoka sasa, we are tired now. One term. Aende asiende, tunasema leo. One term. Nguvu ya
Wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time.
wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
One time. One time. One time. One time.
Wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time.
Haya, Nakuru hoi! Nakuru hoi! Nakuru hoi! Naomba wale wako na vipango, mabango wateremshe chini, wananchi wanione. Naomba hii mabango yote, naomba mabango yote tafadhali, ndio hao wananchi waweze kuniona. Wewe zima hiyo gari hapo. Naomba hii mabango yote iende chini. Naomba hii mabango iende chini. Nakuru hoi! Munanisikia kila pahali? Munanisikia Nakuru? Watu ya Nakuru, Riggy G amefika hapa. Leo ni leo, musema kesho ni wewe. Hiyo gari zima hiyo kitu, mwambie mwenye hiyo gari azime, mwambie mwenye hiyo gari azime, si ndio? Hey, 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 hey. Nakuru, Nakuru ni nyinyi. Nakuru imeamua haijaamua? Nakuru imeamua haijaamua? Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP. Nyinyi ni watu ya DCP, ile chama ya kusikiza ground. Mngetaka tusikize ground hapa Nakuru, munasemaje? Nakuru munasemaje? Ate Nakuru munasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Ongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Basi watu ya Vuvuzela, ngoja kidogo. Vuvuzela, ngoja tupatie amani kidogo. Watu ya Nakuru, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwa risasi mguu? Nani aliharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani aliharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu biashara? Nani ametuletea wahuni? Nani ameshikilia Kihika kupora Nakuru? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende?
Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nikiwa hapa Nakuru, harambee! Vuvuzela, mtupatie amani kidogo. Nataka niongee na watu ya Nakuru. Nikiwa hapa Nakuru, nimeona huyu Kasongo anaingilia Rais Uhuru Kenyatta, ati Rais Kenyatta ndiye anataka kumtoa. Wewe Kasongo, Uhuru Kenyatta alistaafu, ako nyumbani. Wewe hushindani na Rais Uhuru Kenyatta, unashindana na Riggy G mwenyewe, ndiye atakupeleka uende nyumbani. Harambee! Harambee! Vuvuzela, ngoja kidogo. Vuvuzela, ngoja kidogo. Wewe Kasongo, wacha kujificha na Uhuru Kenyatta. Mpinzani wako ni Riggy G, mwenye atakupeleka nyumbani, mwenye atakuwa kwa debe. Yule mtapambana na yeye ni Rigathi Gachagua, mwaka ujao akupeleka uende nyumbani, uende Kasero. Harambee! Harambee! Vuvuzela, ngoja kidogo. Mimi nataka niseme chama cha DCP ni chama cha amani. Tulikuwa tuko na mkutano pale Nakuru Town West. Huyu mjumbe huko anaitwa Arama akapanga wakora wakapiga gari zetu mawe. Mimi nataka niseme Arama, hapana jificha kwa Jubilee. Wewe ni mtu ya Kasongo, ndio unapiga gari mawe. Wewe ni mtu ya Kasongo. Harambee! Harambee! Huyu Arama aende asiende? Iko watu ya Town West hapa, iko watu ya Nakuru Town West. Huyu Arama asipewe kura hata moja, ni mtu ya Kasongo. Harambee! Na mimi nasema iko wajumbe wengi sana wanajificha kwa vyama ya United Opposition. Huyu Arama anajificha kwa Jubilee, anajificha kwa Matiang'i, lakini si mtu ya Jubilee, si mtu ya Matiang'i, ni mtu ya Kasongo. Kwa sababu ukiona mtu anapiga msafara ya Riggy G mawe, huyo ni mtu ya Kasongo. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Arama aende, aende? Harambee! Harambee! Nakuru hey! Wacha kusukumana hapo. Nakuru hey! Huyu gavana anaitwa Susan Kihika ni mtu ya Kasongo, akiwa na bwana yake wameiba hospitali ya Nakuru War Memorial. Ni mwizi si mwizi? Kihika ni mwizi si mwizi? Yeye na bwana yake wamechukua kandarasi yote ya County Government of Nakuru. Hakuna mfanyibiashara wowote wa Nakuru anafanya biashara na county government. Susan Kihika na bwana yake ndio wanafanya hiyo kazi. Tena huyu Susan ni mtu ya Kasongo, ni msaliti wa jamii yetu. Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Susan Kihika ni one term, si one term? Wangapi wanasema Susan Kihika aende, aende? Harambee! Mtu anaitwa Gikaria alikuwa watu wawili akanajisi akina mama. Huyu Gikaria, wangapi wanasema Gikaria aende, aende? Chelule, Mama County, ni msaliti wa watu ya Nakuru. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Liza Chelule aende, aende? Kwa hivyo mimi natangaza hapa Nakuru Operation Fagia, na kabla kufagia, huyu mtu naitwa Lee Kinyanjui ni mtu ya Kasongo, ni waziri wa Kasongo, wanakula na Kasongo, wanatuhangaisha pamoja na Kasongo. Ati anafikiria ni mwerevu sana, ati atakaa hapo kwa Kasongo.
Ati dakika ya mwisho ati atoke akuje Nakuru ati mumchague gavana. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Wangapi wanasema Lee Kinyanjui ni msaliti, ni msaliti? Harambee! Sisi tulienda hasara, tulipata shida kwa kuenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tulipofika kwa mto tukaambiwa tushuke. Sisi tumejipanga na gari yetu ya kisiasa kuchunga interest zetu, chama chetu watu ya DCP. Harambee! Nikiwa hapa Nakuru, nimetembea Naivasha, nimetembea Gilgil, niko hapa Nakuru East, kesho niko Njoro, niende Molo, niende Rongai, ya kwamba Nakuru iko na 1.1 million votes. Mkikubali kuniunga mkono, nitakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mtaniunga mkono? Wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Harambee! Nataka kutangaza Operation Fagia ya Kasongo na watu wake, wasaliti wa jamii yetu. Nikisema harambee, munasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, Susan Kihika, David Gikaria, Liza Chelule, Tokonia, wasaliti, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi anasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Harambee! Harambee! Ati alikuwa anatuma ati Soprano ati agawanye mlima, inawezekana? Tena hii Soprano ni bure, hata sauti ya kugawanya mlima hana. Ni noma, si noma? Ni Soprano, si Soprano? Tugawanye mlima. Harambee! Ni bure, si bure? Ni bonoko. Kwa hivyo tunasema Kasongo na watu yake waende nyumbani. Tumekubaliana? Wangapi wanasema Kasongo na watu wake waende nyumbani? Mimi sasa nataka kupea kijana wangu anisaidie kuendesha hii mkutano. Kijana wetu, shujaa wangu, shujaa wetu, Gitungati, seneta wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu, aendeshe mkutano.
Nakuru oye! Nakuru oye! Hebu niombe wenye mabango, tafadhali tuweke chini ndio tuonane sawa sawa. Kama umeshika mabango tuweke chini. Wewe umeshika hii tuweke chini. Wewe umeshika ile tuweke chini. Weka hii chini ndio tuonane. Nataka nionane na watu ya Nakuru vizuri. Wewe mwenye umeshika tuweke chini kidogo. Nakuru oye! Nakuru oye! Nakuru oye! Nakuru harambee! Hebu mtu ya vuvuzela usipera. Nataka nikisema harambee, kwa sababu ya wale watu ambao wametupiga mawe leo, nataka unaweka kidole harambee! Nakuru, Nakuru harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Sisi tumetembea Kenya mzima na tumeenda huko Mombasa, wamesema one term. Tumeenda huko kwa Waluhya, wamesema one term. Tulikuwa huko Mombasa, wakasema one term.
Juzi tulikuwa Narok, wamesema one term. Leo tumetoka Nairobi, wamesema one term. Hapa Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Wacha nione watu Rift Valley wanasema one term, one term, one term. Nakuru oye! Walisema Riggy G hatafika Nakuru, hapa ni wapi? Walisema hatafika Nakuru, hapa ni wapi? Walisema Riggy G hatafika, hapa ni wapi? Amefika hajafika? Huyo Arama mwenye alikuwa anaturushia mawe, kama yeye ni mwanaume, si arushe hapa, si arushe hapa, si arushe hapa, si arushe hapa. Yeye ni mtu mwoga sana, kwa sababu alikuwa anatungojea kwa barabara. Lakini mimi nataka niwashukuru watu wa Nakuru, kwa sababu watu wa Nakuru mmesimama sawa sawa. Wale ambao hawanijui, mimi ndio John Methu, seneta wa Nyandarua. Nakuru oye! Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Nakuru anyolewe asinyolewe? Wacha nione watu wanasema anyolewe, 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 anyolewe. Wacha nione watu wanasema asinyolewe, asinyolewe, asinyolewe. Nakuru oye! Mimi nataka niseme maneno mawili na niseme kwa haraka sana. Kwanza, watu wa Nakuru, niwashukuru sana. Siku ile juzi tulikuwa na shida, tulikuwa na kura pale Ol Kalou. Naambiwa iko watu ya hapa kwenu wakiongozwa na mbunge yenu mtu anaitwa Gikaria, alikuwa analeta watu huko na huko kwetu Ol Kalou, na sisi tukaangalia Gikaria kwa macho, tukamwangalia Gikaria, tukamwangalia, tukamwangalia, tukaona ndio Gikaria, tukashika yeye, tukakalia yeye. Gikaria akario asikario? Akario asikario? Akario asikario? Jambo ya pili, Nakuru oye! Jambo ya pili, nimeona mtu anaitwa William Ruto. Tumesukuma yeye, tumefikisha yeye kona. Leo jana nilimwona analia kwa Eldoret akiongea, yamune kole hii munisaidie kuchukua kura, kwa sababu Rigathi Gachagua ameshika yeye mahali fulani. Ameshika hajashika? Ameshika hajashika? Afinye asifinye? Afinye asifinye? Afinye asifinye? Wacha nione watu wanasema afinye, afinye, afinye. Unajua William Ruto alifukuza huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua, akifikiria akifukuza Rigathi Gachagua amemmaliza. Sasa yeye analia kwa sababu alikuwa anajifanya mjanja. Sasa yeye mwenyewe analia tu na kusaga meno kwa sababu mambo yake imefika mwisho. Yeye alikuwa anajifanya mjanja ati atafukuza Rigathi Gachagua. Sasa wewe William Ruto, kamera ya William Ruto ni gani? Ndio hii hapa. Wewe William Ruto, wewe, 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 ametuzoea, ametuzoea. Kasongo, Kasongo, tutamfukuza Kasongo, Kasongo. Sasa wewe William Ruto, wewe, wewe, na unajua tulikuwa na wewe Ol Kalou, nikakuangalia kwa macho, nikaona ndio huyu Kasongo, nikamwangalia kwa macho, mimi John Methu, nikamwangalia, nikaona ndio huyu Kasongo, nikamwambia, "Wewe Kasongo, wewe, ninakuheshimu lakini, ninakuheshimu lakini, Nakuru tunamheshimu lakini." Sasa wewe nilikuwa na unalia kione kione ũranyamarĩka nĩ mwĩra ngoro o ũrĩa. Na kwa sababu Kasongo hajui Kikuyu, nimwimbie na Kiingereza, ndĩmũine na Gĩthũngũ. See, see the way you are suffering, it is the of the heart that he never reach. Kasongo anyamarĩke asinyamarĩke?
Niki amesema Nakuru hii iko watu milioni 1. Rigathi Gachagua atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wacha ni watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua. Riggy G anatosha, hatoshi? Riggy G anatosha, hatoshi? Apewe asipewe? Apewe asipewe? Wacha nione tunasema inuliwe, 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 inuliwe. Nikimalizia, jana niliona mtu anaitwa William Ruto. Ngoja mtu ya karumbeta. Usipige karumbeta saa hii, mambo imechemuka. Ngoja kidogo, tumejaa ngori. Relax kidogo, utapiga karumbeta baadaye. Nikimalizia, jana niliona mtu anaitwa William Ruto ati anaenda huko anatusi Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto, ni kama umechanganyikiwa. Mtu wa kushindana na yeye hapana Uhuru Kenyatta. Wachana na Uhuru Kenyatta. Huyo ni mstaafu. Huyo ni rais yetu, tunamheshimu. Ni kiongozi wetu, tunamheshimu. Kama unataka mwanaume ya kung'ang'ana na yeye, mwanaume ya kung'ang'ana na yeye anaitwa Rigathi, anaitwa Rigathi, ninaitwa Rigathi. Kwa hivyo wewe William Ruto, wewe relax. Ile dawa tumedunga yeye inaitwa intravenous. Dawa inaitwa intravenous, ukidungwa hatuwezi kutoa sindano, hata upige nduru, hata upige kelele, hata uruke juu, mpaka dawa iishe. Adungwe asidungwe? Adungwe asidungwe? Wewe William Ruto, mkiwa na Murkomen mlisema ati tukipiga kura twende nyumbani. Nyumbani ni kwenu, kura ni yenu. Hiyo kura tutapiga 2022 ni yao ama ni yetu? Ni yao ama ni yetu? Tutachunga ama tutachunga? Tutachunga ama tutachunga? Wapi watachunga kura? Watachunga kura. Sisi tutapiga kura kama watu wa Ol Kalou, kupiga kura na kuchunga, kupiga kura na kuchunga, kupiga kura, kupiga kura. Na huyu msichana hapa ni sistangu anaitwa Beth, na mimi napenda yeye sana. Ukuwe mwanasiasa kama mimi, uko unaongelesha watu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi naona nataka niwapatie nafasi, tuanzie na mbunge wetu, mbunge wetu mpya, mbunge wa Ol Kalou, Sammy Douglas Kamau Waweru.
Hey, hey! Hey, hey! Nakuru eh! Rukuna eh! Mnasemaje? Mnasemaje? Harambee! Harambee! Hapa ni home. Nakuru ni nyumbani. Na hakuna kitu anaweza do. Hata atupige na mawe hakuna kitu anaweza do. Kwanza naona kachokora kamekuwa mbunge sasa. Watu wa Nakuru, chama yenu inaitwa aje? Chama yenu inaitwa aje? Wacha nione wa DCP, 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 DCP. Watu wa Nakuru, wacha nimuulize. Yule king wa mlima ambaye atakuwa president wetu wa sita anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Wacha nione wapenda Riggy G, Riggy G, Riggy G. Mimi na maneno mawili. Ya kwanza, tumefika hapa, goons wanapiga mawe. Mimi wanaangalia wanaona ati kunipiga mawe ni kitu ngumu. Hakuna mtu atakufa asubuhi, akufe saa 6 na akufe jioni. Kufa ni mara moja. Na tunaambia hivi Kasongo, hata uue kila mtu, ubakishe mmoja tu, siku ya kurusha kura atakwambia, atakwambia. We Kasongo unajifanya hapa, sisi hatuwezi sahau. Ya kwanza, masomo ya university, watoto wetu hawezi soma. Ya pili, hiyo kitu inaitwa tunaita shaitani, haifanyi kazi. Ya tatu, unatuambia mambo ya affordable housing. Mambo ya affordable housing. Simiti, chuma ni wewe unauza. Hata kama ungekuwa na uwezo, wewe ni ungekuwa mtu wa mjengo, wewe ni ungekuwa fundi, na wewe ungekuwa foreman. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wasema Kasongo aende? Asanteni sana watu wa Nakuru. Gikaria alikuwa kule Ol Kalou, akakuja na mchele.
watu wakakula. Akakuja na bosho, watu wakakula. Akakuja na motorbike, watu wakachukua. Akakuja na boat, watu wakachukua. Wakienda kurusha kura wakamwambia asanteni sana.
Niko hapa na Simba Mama Gachaitu.
Nakuru hoye! Nakuru harambee! Mnasema one term. Ataenda one term. Harambee! Aende asiende? Aya, kidogo kidogo kidogo. Mimi mwanzo nataka Nakuru ambapo Mheshimiwa Arama amepiga Riggy G na nataka niongeleshe Principal United Alternative Government Fred Matiang'i. Juzi tumeona MPs wako ambao wanakufuata wamemtusi Riggy G. Leo wamejaribu kumuua Riggy G. Tuheshimiane. Harambee! Harambee! Mimi nataka nikuombe wewe Principal Rigathi Gachagua, wewe Fred Matiang'i, put your house in order. Sisi tumekukaribisha, wewe unazunguka Mount Kenya, wewe unaenda mahala popote, waheshimiwa wako wanapewa nafasi, lakini watu ambao wanakufuata wanatukosea. Harambee! Harambee! Kama hauheshimu jamii ya Mount Kenya region utuambie, ama tukupange hata wewe, manake hatutakubali mtu ambaye ataguza Riggy G. Harambee! Asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge wetu wa East Africa, Mheshimiwa Kanini Kega.
Hey, hey. Nakuru, Nakuru hoye! Nakuru harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Hapa ndio Nakuru, ile Nakuru ambayo iko Rift Valley, ambayo Kasongo alikuwa anasema hatutafika. Riggy G amefika hajafika? Amefika hajafika? Tunataka kuambia wewe Murkomen, mkiwa na Kasongo wako, mlitupiga risasi kule Ol Kalou, mkatupiga mawe pale Kaptembwa, hamutazuia sisi kukomboa nchi ya Kenya. Harambee!
Asa
Harambee! Ya mwisho kabisa, ni vizuri niseme, kiongozi wetu ambaye alionekana anaweza toa Kasongo ni Riggy G mwenyewe. Tunakubaliana? Nionyeshe, nionyeshe, nionyeshe hivyo.
Mbunge wetu Mama Simba, Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia.
Nakuru harambee! Nakuru mnasemaje? Ati mnasemaje? Andũ a Nakuru, gavana wenu Susan Kihika aliletwa pale Ol Kalou, ati yeye ni mweupe kama mimi. Watu wa Ol Kalou wakamwambia akoyo kura ta cia mwana. Mliona Ol Kalou vile tulifanya? Sasa tuko hapa kuwaambia mambo ni mangapi? Kukula pesa, kupiga kura na kulinda kura. Harambee!
Mheshimiwa mbunge wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara.
Nakuru hae! Nakuru yetu hamjambo! Nakuru harambee! Harambee! Tutashukuru Kasongo kwa kazi moja alifanya mzuri sana ya kufukuza Rigathi. Hatungekuwa na Rigathi kama hakumfukuza, hatungekuwa na Rigathi. Nakuru po! Harambee! Mnapenda Rigathi? Kura ya Rigathi ya president, kura ya Rigathi, kura
Mbunge wa Embakasi Central, Mejja Donk Gatheru.
Harambee! Watu wana Benjamin Gathiru, mbunge wa pale Embakasi Central. Embakasi Central ni ile area ya Nairobi yenye inaitwa Kayole. Na kule watu wa Nairobi tumeamua sisi wote tukasema chama ni gani? Chama ni gani? Pale Nairobi tumeongea na lugha moja na tumesema our presidential candidate ni Rigathi. Tumesema ni nani? Harambee! Harambee! Watu wa Nakuru ni one term ama sio one term? Ni one term, sio one term? Harambee!
Haya, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe nani? Nataka mnisikie vizuri. Kwa hii mkutano, mkutano ya DCP haipigwi kelele. Huyo mwenye mnataka atapata nafasi ya kuongea, lakini mnyamaze. Na wewe mwenye hii bana, hii chama si ya kupigiana kelele, utapata nafasi ya kuongea. Kwa hivyo kila mtu anyamaze, sawa sawa. Mbunge wetu Senator Laikipia, Senator John Kinyua.
Harambee! Harambee! Watu wa Nakuru mnasemaje? Ati mnasemaje? Sisi Laikipia chama ni cha DCP. Nyinyi watu wa Nakuru mnasemaje? Tunaambia Kasongo tukiwa hapa Nakuru ya kwamba sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Harambee! Harambee! Mumeamua nyinyi watu wa Nakuru, mumeamua. Harambee!
Onesmus Ngogo.
Nakuru oye! Nakuru oye! Nakuru mnasemaje? Ni one term. Kasongo one term. Mimi niko na mambo mawili watu wa Nakuru. Si hapa ndio headquarter ya Rift Valley? Na tunasema Kasongo, Kasongo. Wangapi wanasema Sugoi, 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 aende Sugoi. Nataka niongeleshe waziri wa usalama Mheshimiwa Murkomen. Na tukwambie Mheshimiwa Murkomen, unaweza kutisha watu wengi, lakini huwezi kutisha Rigathi Gachagua na wanachama wa DCP. Na kama unataka kutisha, enda tisha bibi yako nyumbani, hapana tisha wanaume kwa hii town. Ni kweli ama sio kweli? Ya pili, kura ya 2027 tarehe 10 mwezi wa 8, si tutalinda? Tunapiga, tunalinda, tunapiga, tunalinda, tunapiga, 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 ndio Kasongo aende Sugoi, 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 Sugoi.
Mheshimiwa Seneta wa Kirinyaga, Senator Kamau Murango.
Nakuru eh! Nakuru ah! Mimi nina maneno matatu peke yake. Ya kwanza, chama ni moja, kiongozi ni moja, ajenda ni moja ya kung'oa Kasongo, ama sio? Jana nimeona Kasongo kule akipiara anamtusi Uhuru Kenyatta. Leo tunasema sikukujibu. Sisi hatuchinji bata kwa kosa ya kuharisha, bata wote huharisha. Jambo la pili nataka niseme ni kwamba ameshindwa na kazi, amekuwa saratani, kwamba kila siku anatuzingizia sisi. Nataka tumweleze Waswahili husema mbaazi ikishindwa kuzaa husingizia jua, ama sio? Mundu ucio aratwenderia ngiti kiumba, ni aratwenderia ngiti kiumba. Vision 2030, afinywe asifinywe, afukuzwe asifukuzwe. Ya mwisho kabisa nasema kwamba mezani tutaenda na kiongozi moja. Kiongozi ndio Riggy G, na huyo ndio kiongozi wetu. Wakirusha tunaru, wakirusha tunaru. Asanteni sana.
Mheshimiwa Kamau Munyoro.
Nakuru oye! Harambee! Si nataka kumwambia William Ruto hivi, Ulidharau Rigathi Gachagua, saa hii anafanya ulie kila siku. Hii njia ya Nakuru tarehe 27 mwezi wa 8 next year utaipitia ukienda nyumbani. Na sisi sababu tumeua watoto wetu, umetuibia mali yetu, tutaambia Rigathi Gachagua akushike, akuweke jela, na hiyo pesa uko nayo nyumbani ni sisi tutakuja kuchukua. Harambee! Harambee!
Mheshimiwa mbunge wa Mukurweini, Mheshimiwa
Harambee! Harambee! Huyu ni ule Kagusha walikujia na Subaru 13 na wakanikujia na Magoons 48, lakini wewe Murkomen tunakuambia hatutishiki, hatutishiki. Tunakuona unababaika, sema kama mtu anaonekana akisikiza Rigathi ya kwamba atafungwa. Sisi tunakuambia kabla mtu akue atoke katika kiti yake, Mungu anamfanya akue wazimu. Na wewe Murkomen tunakuambia wakati wenu mkiwa na Kasongo umefika mwisho, na tunasema imejiandika mene mene tekeli. Wakati wa Kasongo umefika. Harambee!
Mheshimiwa wa Gatanga, Mheshimiwa Edward Wakili Mureu.
Nakuru hoye! Nakuru hoye! Harambee! Harambee! Ndio umetokea siku ya leo kuona Gitungati Rigathi Gachagua. Wapi kura ya Rigathi Gachagua? Wacha niwaambie, Ruto akiona hiyo maneno anakasirika, lakini siku ya leo nataka tumuimbie wimbo ati hasira za nini we ni wa bure Kasongo, mimi si wewe, kia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema aye, sina makosa we. Asanteni sana. Harambee! Asante sana.
Mwisho, mbunge wetu wa Starehe, Mheshimiwa Amos Mwago.
Nakuru oye! Nakuru oye! Vijana fire! Vijana fire! Mimi naitwa Mheshimiwa Mwago Amos Maina, kijana wenyu hapa Nakuru, nimezaliwa hapa Rongai na ni mimi mbunge wa Nairobi katikati CBD, si ndio? Leo hii nimeona aibu sana. Sisi watu wa Nakuru tunaishi na amani, si ndio? Tunaishi kabila zote na amani, si ndio? Lakini nimeona mzee Arama akijaribu kuleta ujinga, ati anajaribu kutupiga na mawe. Hiyo ni tabia yetu kweli? Hiyo ni tabia yetu kweli? Waswahili wanasema usione mtu na mvi ukadhani ni hekima. Leo nimeamini kumbe pia wajinga wanazeeka. Nimeamini pia wajinga wanazeeka. Huyo mzee tumeishi naye hapa na amani, leo ametuonesha madharau, si ni kweli? Si ni sisi tunampiga kura? Hiyo ndo nasema asanti. Lakini sijashtuka sana kwa sababu kila siku mtu yote akishikana na Kasongo anafikiria mambo ya kumwaga damu, si ni kweli? Mtu akishikana na Kasongo anafikiria mambo ya kumwaga damu, si ni kweli? Vijana fire! Vijana fire! Watu wa Ol Kalou tuonesha tukipiga kura ni kulinda kura, si ndio? Tukipiga kura ni kulinda kura. Mimi kiongozi wangu ni Rigathi Gachagua, na mimi nataka kuambia boss, sisi watu kama wa Rift Valley, hata huyo Kasongo hatumtaki mumulete Sugoi. Mkimshinda mjue mahali mtampeleka, aidha mumfunge Kamiti, msituletee hiyo takataka huku kwetu, hatumtaki. Vijana fire! Vijana fire! Asante sana.
Haya, Nakuru oye! Nakuru oye! Naomba vuvuzela kidogo.
Naomba vuvuzela kidogo. Tafadhali vijana. Ngoja kidogo. Tuelewane. One, ngoja kidogo. Niseme chama cha DCP itaweka candidate wa gavana, senate, woman rep, viti yote ya wabunge 11 na vitu ya wodi 55. Unajua huyu mjumbe Arama ati anatupa mawe, ati hataki DCP isimamishe mtu Nakuru Town West. Wacha nikwambie wewe mheshimiwa mtu ya Kasongo, DCP itakuwa na candidate Nakuru Town West na ndio atakuwa mshindi na atashinda by saa 6. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na mimi mwenyewe ndio nitaongoza campaign ya kampeni iliyoisha. Nilikuachia siku kuja huko ndio ukarudi. Vile umefanya leo, hiyo kiti usahau milele. Usahau milele, hutapata. Na DCP itakuwa na candidate very strong, na sisi tutafanya campaign hapo. Sasa nataka tukubaliane. Harambee! Nataka tukue na nidhamu. Nataka kulete wabunge. Mimi sitaki mtu kupigia mtu mwingine kelele, kwa sababu hii ni mkutano ya Riggy G. Na sitaki kama hupendi mtu nyamaza. Kama unampenda piga makofi, kwa sababu liana ya Nakuru Town East, Dr. Julius Kariuki.
Harambee! Harambee! Mheshimiwa wetu Rais wa sita amewasili, tumkaribishe kwa shangwe. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, mwizi! Mheshimiwa Rigathi Gachagua, party leader, I take the great honor of welcoming you in Nakuru Town East. Watu ya Nakuru ni watu wapenda amani. Hapa wamekungojea. Shukuru Mwenyezi Mungu sababu ameweza kushikilia mvua. Na sisi tunasema kama wanachama wa DCP, na chama kingine kitapata nafasi yetu.
Asante.
Mungu Riggy G.
Thank you.
Dr. Kariuki, MP Nakuru Town East. Thank you.
Aya, Bwana Wilson Mwangi. Wilson Mwangi. Ngoja kidogo vuvuzela. Wilson Mwangi hapo.
Harambee! BMW. Mimi nasimama kiti cha Nakuru Town East. Thank you.
Asante Bernard Guruna. Bernard Guruna. Haya, Maina Wakavura. Maina Wakavura.
Hey, hey.
Endelea, endelea, endelea.
Halo. Watu wetu.
Wewe ngoja kidogo.
Haya.
Harambee. Nakuru wewe.
Harambee.
Wewe watu ya Wakavura, kuwa na nidhamu, endelea.
Harambee. Harambee. Muliniambia niende na nimeenda. Mumeniona. Niko wapi? DC. Mbunge wetu ni rais wetu ni nani? Rigathi. Na mbunge mwache madhara ya ndume ya umbo. Hatari.
Haya, Ibrahim Mwangi Thuku.
Nakuru oye! Nakuru oye! Mimi ndiye wa Jeff. Mimi nataka kiti ya ubunge ya Nakuru Town East, na naomba ya kwamba watu wetu tufukuze wakora ambao wameharibu Nakuru Town East, na naomba ya kwamba 2027 mpe wa Jeff, wa Jeff, wa Jeff kura. Asanteni.
Haya, Benson Mwangi. Benson Mwangi. Haya, wakili Boniface Ndumia.
Haya. Haya. Haya.
Wewe endelea, endelea.
Haya.
Wewe Vuvuzela, ngoja kidogo. Wewe Vuvuzela.
Harambee!
Wewe Vuvuzela, ngoja kidogo. Wewe Nakuru hoye! Nakuru hoye!
Oye!
Sasa nyinyi watu mmeleta wakili, mtamsikiza namna gani mkipiga kelele?
Ndio hiyo.
Wewe endelea.
Harambee! Harambee! Mwenye nyumba yuko hayuko? Nakuru Town East tumemaliza, tujamaliza? Kiongozi mnayo hamna? MP alisimama hajasimama? Kwa miezi 10 iliyopita, nani ndo amekuwa mjumbe wenu baada ya Gikaria kujiondoa? Ni nani amekuwa MP? Harambee! Harambee! Tunahakikishia kiongozi wetu Nakuru Town East tumemaliza hiyo hesabu. Hesabu imeisha. MP mnaye?
Asante.
Asanteni.
Haya, kiti ya gavana. Harambee! Mnataka tutafute gavana? Tutafute gavana. Tuko wewe vijana ya Ndumia, wacha kupiga kelele hapo. Wewe vijana, hata kama mnafurahia mheshimiwa, muache mkutano iendelee. Hiyo nguvu mko nayo, mjitokeze siku ya nomination. Hiyo ndio siku mtasaidia yeye, si ndio? Mumsaidie siku ya nomination. Haya, tuko na Geoffrey Gitau Mwangi, kiti ya gavana wa Nakuru. Gavana Geoffrey Mwangi.
Nakuru oye! Nakuru oye! Tumekubaliana tunapeleka nyumbani nyoka na mayai yake. Muko tayari? Muko tayari? Asantini sana.
Haya, Ibrahim Karanja anataka kiti cha gavana.
Nakuru oye! Nakuru oye! Mimi ndio Ibrahim Karanja, yule Gen Z ambaye anatafuta kiti ya gavana hapa katika kaunti ya Nakuru. Gen Z oye!
Thank you.
Gen Z oye!
Asante.
Mimi ninasema ya kwamba gavana ni kijana, gavana ni Karanja. Wazee tumewapea term mbili, mama tumempea term moja. Vijana oye!
Asante.
Safari hii ni safari ya Gen Z.
Thank you.
Gavana ni kijana, gavana ni Karanja.
Asante wewe. Asante kijana. Haya, tuko na Joel Maina Kairo.
Harambee! Harambee! Si mnanijua Joel Maina Kairo, ambaye nilikuwa spika wenyu, ambaye tulifanya kazi mzuri sana wakati wetu. Mimi naomba kiketi ya ugavana, na mimi nasema Susan Kihika ni, tumekubaliana kama watu wa hapa Nakuru Town East ati chama ni DCP. Tumekubaliana.
Asante.
Excuse me. Tumekubaliana. Tumekubaliana presidential candidate wetu ni Riggy G. Tumekubaliana gavana wetu ni Joel Kairo. Are as many as that opinion say aye.
Contrary opinion say nay. The ayes have it. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Kiti ya Senate tuko na Dr. Peter Mbai.
Harambee! Harambee Nakuru! Mimi ndiye naitwa Daktari Peter Mbae, na mimi nataka kuapa mbele ya Mwenyezi Mungu, nikipata kiti ya seneta ni lazima tuondoe mambo ya goons katika kaunti yetu ya Nakuru.
Asante.
Sisi tutasaidia vijana wetu, tutawatumia vizuri. Mimi ndiye ndawa ya Gikaria. Nani anasema ndawa ya Gikaria? Ndawa ya Gikaria. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Haya, Karanja wa Mariamu.
Harambee! Mimi kwa majina naitwa Karanja Wamboi wa Mariamu, mtoto ya single mother, na mimi nataka kiti ya Senate. Harambee! Senate munichague.
Wakili Lawrence Karanja.
Harambee! Harambee! One time! One time! One time! One time! Harambee! Kasongo! Naitwa Wakili Lawrence Karanja, senator ambaye atapeleka nyumbani 2027.
Asante.
Harambee!
Thank you. Same Muraya.
Harambee! Mimi kama mwanajeshi wa Rigathi Gachagua naomba kiti ya senator. Mimi ndiyo dawa ya ile mkora ya pale inaitwa Gikaria. Kwa majina naitwa Economist Sami Muraya Geshohe.
Asante. Janet Mkenya. Janet Mkenya. Haya, Naomi Wanjiru.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Janet Mkenya Mora, nasimama kiti ya seneta. Mimi nitashughulikia vijana na nitarudisha War Memorial Hospital.
Haya.
Harambee!
Thank you. Naomi Wanjiru.
Majina ni Thomas Mwangi. Senator ni nani? Senator ni nani? Hapo sawa.
Asante, iko senator amebaki, senator. Haya, women rep, wale wanataka kiti ya mama county. Si huyu Liza Chelule aende nyumbani asiende? Chelule aende asiende? Haya, Assumpta Moirore, unasema jina na kiti. Assumpta.
Nakuru oye! Mimi naitwa Rehema Njeri, naomba kura ya woman rep hapa Nakuru County. Na tumesema raundi, tumesema kwa neema tumepata Rehema. Ukisahau Rehema Njeri, angalia kipara, weka tick na mambo itakuwa sawa sawa. Asante.
Haya, Beatrice Mumbi. Beatrice Mumbi. Wapi Beatrice Mumbi? Weka hiyo mabango chini.
Harambee! Watu wa Nakuru harambee! Kwa majina naitwa Beatrice Mumbi Macharia. Mimi nawaomba juu tuko wanawake wengi sana kiti ya woman rep. Si mtanichagua nomination. Harambee!
Haya, Rehema Njeri. Rehema Njeri yako.
Harambee! Sema Simba wa Gachagua, Assumpta Wangui wa Muiruri, kufa makanga, kufa makanga. Assumpta anaweza hawezi? Assumpta anaweza hawezi? Mumesema anaweza.
Asante.
Woo! Sisi ndio tumepigwa na mawe. Sisi ndio tumepigwa na mawe. Mimi ndio waliweka ndani. Leo wamenipiga na mawe hapa. Tunasema waende wasiende? Waende wasiende?
Haya. Thank you.
Waende wasiende? Assumpta, Mama County.
Edith Kamindo. Haya, Muthoni Wainaina.
Harambee! Watu wa Nakuru hamjambo? Philomena hapa, ninataka kiti ya woman rep. Mimi ndio mama county wenu wa 2027. Philomena na Riggy G. Asanteni.
Asante. Harmony Kabogo. Harmony Kabogo.
Hey, hey. Hey, hey. Sikieni basi. Ati bagi ni ya nini? Kuna mama alimpeach Gachagua, na mimi kama Harmony Wairimu Kabogo nitamlipishia mkinipatia kiti ya Mama County 2027. Munishikilie na kura zenu na nitawafanyia kazi vizuri. Gen Z power!
Haya. Thank you.
Wazazi power!
Thank you.
Asanteni sana.
Eunice Wambui, Mama Soko.
Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mheshimiwa wetu, the sixth President of the Republic of Kenya. Hawa wote ni wananchi wa Nakuru. Tumekuja siku ya leo kuwaambia ya kwamba kama hauyuko hapa hautakuwa kwa serikali. Serikali ndio inaundiwa hapa. Mambo ni matatu. Mimi ni mama wenu, Mama Soko Eunice Mureithi, na munichague kama woman rep 2027.
Asante, thank you.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you.
Asante.
Elizabeth Wanjiru. Elizabeth Wanjiru. Huyu ni Elizabeth kweli? Huyu ni Elizabeth? Wewe unataka kiti gani? Kiti gani? Eh? Kiti gani? Wadi gani? Eh? Biashara. Aendelea.
Wanabiashara, Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! One term.
Unaitwa nani? Unaitwa nani wewe?
Wanyawadhi hoe! Wanyawadhi hoe! Wanyawadhi hoe! Tuko one term, hatuyuko one term? Tuko one term, hatuyuko one term? Mheshimiwa, karibu sana Nakuru. Na tutakushikilia mpaka ushangae.
Asante. Thank you. Asante.
Asante sana.
Haya, Jeremia Kehara. Haya, wewe endelea. Mimi naomba MCA msikimbilie kupanda hapo, mngojee mpewe nafasi.
Harambee!
Endelea. Wewe MCA, msikimbilie hapo, mngojee nimpatie nyinyi nafasi. Wewe endelea, uko na microphone. Wao wengine washuke. Hao wawili washuke, wewe security. Hao wawili washuke. Shukeni nyinyi. Wewe shuka. Wewe saidieni hapo. Hapo mweke order. Wewe security mwende pale mtengeneze. Tukue na order wewe. Endelea, endelea.
Harambee! Watu wa Nakuru, mko sawa? Huo ni James Mbugua, Getungati 001 Nakuru. Taberia yanyu, ndĩramũhoya gĩtĩ kĩa MCA, Biashara Ward, Your Excellency. Kitu ya kwanza nakwambia ni asante sana. Na before utoke hapa, Your Excellency, kuna walemavu wanasimama viti na ningetaka utuone before uende, Your Excellency. Unaona venye nadhulumiwa hapa, no mimi nataka before uende, Your Excellency, uangalie aspirant wenye wanasimama na haki.
Sawa.
Asante sana, Your Excellency.
Thank you. Thank you.
Asante, asante, asante.
Wewe security, mtu asipande hapo bila.
Haya, endelea.
Yeah!
Endelea.
Timu wakili, timu wakili, wakili na injinia, wakili na injinia, wakili na injinia, wakili na injinia, wakili na injinia.
Haya, next. Nyinyi security mtusaidie hapo. Kusikuwe na msongamano. MCA mwingine hapo wa hii ward ya biashara. Tuko na Elijah Mogo. Elijah Mogo.
Harambee! Harambee! Kwa jina ni Elijah Mugo aka Elijah wa Viazi, na naomba kiti cha MCA Biashara Ward, na ni one term, one term. Asanteni sana. Elijah Mugo, Elijah wa Viazi.
Asante. Haya, tuko na Francis Chege Wachira. Francis Chege. Francis Chege Wachira. Wewe wacha hiyo maneno hapo. Haya, Wachira endelea. Wewe ngoja kidogo. Haya, endelea.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Moses Geshangi, nasimama Flamingo. Asanteni.
Iko mwingine ya biashara ward.
Halo! Hamjambo! Hamjambo biashara. Mheshimiwa Riggy G, asante kwa kuja hapa. Kwanza kuna vita inaendelea hapa town. Mimi nasimamilia wachuuzi wadogo, wale ambao wamepatiwa notisi ya kuondoka town. Tunataka ututetee ili store zetu ambazo zilijengwa na CDF zisibomolewe.
Asante, thank you. Thank you.
Wachira! Asante sana.
Thank you.
Harambee! Harambee! Kwa majina anaitwa John Njoroge Nduta na mimi ndo nachukua kiti ya MCA Biashara Ward 2027.
Sasa nyinyi security, si mtusaidie.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni James Kioria, nang'ang'ania kiti ya MCA maeneo ya Kivumbini. Kivumbini tumechukua.
Haya.
Harambee!
Wewe.
Harambee! Mimi naitwa Cautious, niko Ronda, tutabadilisha Nakuru. Tuwe nyoka na mayai.
Haya, sikia. Harambee. Wewe mwenye hii gari unaakisha gari mkutano yangu, wewe utakuwa disqualified. Hiyo gari ni ya nani? Eh? Hiyo gari ni ya nani? Eh? Hiyo gari ni ya nani? Wewe unaakisha gari mkutano yangu, wewe hutapatiwa nafasi ya kupigania kiti na DCP kwa sababu hiyo ni kukosa nidhamu. Hiyo gari ni ya nani? Hiyo gari imeandikwa nani? Hebu angalia imeandikwa nani? Nakuru oi!
Andũ a Nakuru nĩ twacira, nĩ twaiguithania, twĩ karĩko Kasongo ainũke. Nĩ aigana marauga Kasongo ainũke? Nĩ aigana marauga Susan Kihika ainũke? Nĩ aigana marauga Gĩkaria ainũke? Nĩ aigana marauga Chelule ainũke? Nĩ andũ aigana DCP? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Asanteni sana watu ya Nakuru. Thank you very much watu ya Nakuru kwa kujitokeza kwa wingi, kwa kunikaribisha na kunisikiza. Niko kesho Njoro, niko Molo, niko Rongai, na nikikaakaa Disemba nitarudi tena. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee!
One time. One time. One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time.
Sema one term.
Kasongo one term. One term. Ataenda one term. One term. Every leader must know. One time.